Kwa jina Amur Hamisi Hamadi, ni miongoni mwa wafanyakazi wanaojishughulisha na kufanya biashara katika soko la Shimoni au Mombasa. Tunazungumzia kwamba kwa Benki Kuu ya Tanzania kuhusiana na suala la pesa katika kuhifadhi au kuweka katika utaratibu mzuri. Najua mara nyingi wateja wananunua vitu sokoni, pesa wanapokuja nayo baadhi yao hawakuhifadhi kama pesa, yani haipi thamani kama pesa. Shanielewa? Kwa hiyo maana yake ushauri wangu mimi, tunapokuja kununua vitu au tunapokwenda mazingira yote kununua vitu, tuiweke pesa katika utaratibu mzuri, ili na sisi wapokezi au wauzaji tujue tunahifadhi vipi pesa. So unapoleta pesa ikiwa ni kwamba pesa ni chafu au imechanika chanika au labda iko yani haiko vizuri, sababu kuna pesa nyingine zinatoka zikiwa mpya, lakini inatoka mpya lakini ikija hapa imefundikwa fundikwa. Kwa muhimu pesa ni kuweka vizuri, ili na sisi wafanya biashara mnapotupa tujue tunahifadhi vipi. Kwa hiyo naomba Benki Kuu ya Tanzania kwamba iweke vitengo nasaha ambavyo vitatoa nasaha kuhusiana na juu ya kuhifadhi pesa kuwafikishia, kwa sababu watu wengi hawana elimu sasa hivi ya kuhusiana na pesa. Kwa wafanyabiashara wenzangu, mimi naomba pesa inapoletwa katika utaratibu mbaya, ikiwa ni mzuri lakini imeletwa katika utaratibu mbaya, tusishindane kwamba kaileta katika utaratibu mbaya na mimi katika utaratibu mbaya. Inafaa kuweka katika utaratibu mzuri, tuiweke katika utaratibu mzuri. So kuna pesa unataka kuweka katika utaratibu mzuri lakini huna uwezo kuweka katika utaratibu mzuri, kwa sababu ukiangalia pesa imekuja ni imeshakonga au imeshakufa, maana yake unataka kuithamini lakini unashindwa kwa sababu vile ilivyo. Hata ukitia kwenye wallet labda pengine unaogopa kuchanika.
Jina langu naitwa Suleiman Hamis Hamadi Al Maalim, mfanyabiashara wa soko la Mombasa. Ulizungumzia swala la kutokuithaminisha pesa, kwamba baadhi ya masuala hatuwezi kuzungumza watu wote, kwamba baadhi ya wananchi kwamba hawaithaminishi pesa, maana yake wanaidharau katika matunzaji, si ndio? Kwamba pesa inachapishwa ikiwa mpya, inakuja mkononi mwako ikiwa mpya inatoka benki, lakini baada ya muda mchache unakuta pesa kwamba mara imechanika, mara imefanya haraka hili, mpaka inafikia mpaka watu wanaziandika mpaka namba zao za simu tayari. Unajua pesa ni kitu chenye thamani kubwa katika maisha ya binadamu. Kitu cha kwanza chenye thamani ukiacho binadamu kinafuata pesa, kwa sababu wanaosoma, wanaohangaika, wanaoamka wote wanatafuta nini? Pesa. Na huwezi kufanya maendeleo bila ya kuwa na pesa. Ushanifahamu? Kwa hiyo ushauri ambao nautoa kwa Watanzania wenzangu, kitu ambacho kina thamani tuendelee kukitunza. Ushanifahamu? Kwa sababu hata mzee ni mtu mwenye thamani. Ukimdharau mzee tayari unajidharau wewe. Kwa unapodharau pesa, unapokanyaga pesa tayari maana yako unaidharau. Kwa hata mafanikio ya kuipata ile pesa baada yake inakuwa ni madogo kwa upande wako wewe. Ushanifahamu? Kwa mimi nawashauri wananchi wenzangu kwamba tuendelee kuithamini pesa, tuitunze, kushanifahamu, tuijali, kwa sababu ni kitu chenye thamani. Ni kitu ambacho kinaleta faida nyingi kwa binadamu. Ushanifahamu? Kwa hiyo nawashauri wananchi wenzangu wa Kitanzania, tunapopewa fedha tuhifadhi katika sehemu nzuri, tuitunze ili tuipunguzie serikali gharama za kunini, za kwenda kuchapisha pesa kwa kila muda, kwa sababu pia na wao inawaletea gharama nyingine. Wafanyabiashara wenzangu, kuhusu maoni haya ya kuithaminisha pesa Tanzania, kwamba tuandae mazingira ambayo ni sahihi kwa ajili ya kuhifadhi pesa, kwa sababu mazingira ya sokoni ni mazingira ambayo ni machafu tayari. Usitie pesa katika bakuli ambayo labda linatojewa na maji, ukikaa inatojewa na maji tayari na inazidi nini, inazidi kupoteza ile hadhi yake. Kwa hiyo wafanyabiashara wangu na wasihi waandae mazingira ya kuweza kuitunza pesa ili iendelee kuwa na thamani zaidi.
Mie ninapopokea pesa kwa mnunuzi huwa naikunja naweka kwenye pochi. Kwa hiyo muda wa kusema ninyooshe ile pesa ikae sawa inakuwa saa nyingine uko busy. Kwa hiyo mimi pesa ninavyoipokea ndio vile ninavyoiweka. Saa nyingine nimeikunja ndio hivyo hivyo ninavyoweka. Tutafutie njia mbadala kama sisi wafanya biashara tuiweke vipi pesa, kwa sababu kusema uiweke uwe na pochi uiweke pesa iwe imenyooka ni mtihani kwetu sie. Sababu mnaona biashara zetu sie ndio hivyo hivyo, unavyopokea ndio vile unavyoiweka.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.